Nadhani sababu kubwa sio niseme ni kujisahau au ni nini, lakini unaweza kukuta tu kwamba unahisi kama kila jambo ambalo linatokea maisha yako ni wewe na nguvu zako mwenyewe na jitihada zako. Alafu tukiumwaga ndo unahisi kama vile kuna mtu au vitu visipoenda sawa.
Kweli?
Unajua watu wengi wanahisi vitu visipoenda sawa kuna mtu amesababisha, ila vikienda sawa ni wao na juhudi zao.
Yeah.
Sio kama umeona hiyo scenario. Kwa hiyo si kitu ambacho tunapaswa kukifanya by the way. Jambo likiwa zuri, kama ambavyo naamini kuna mtu jambo likiwa baya, kuna mtu pia jambo likiwa zuri. Na ni nani kwa sio imani kama sio Mungu mwenyewe ambaye tunaamini kwamba ndiye ambaye amecoordinate. Kwa hiyo mimi mwenyewe kweli nimekuwa sina mwendelezo mzuri, labda baada ya kipindi hiki sasa hebu niguswe na mimi nikafanya hivyo. Niwe napitia pitia kidogo. Unajua kitu kibaya kuhusu vijana, hatupo kwa Mungu 100%, hatupo kwa shetani 100%.
Hatupo washirika.
Kwa hiyo ni rahisi kunyukuliwa na yeyote ambaye anakuja. Kwa sababu hatuna mtu ambaye anatupa guide kubwa.
Shasikia sisi sio wa baridi wala wa moto, ni uvuguvugu.
Kitu kibaya. Za vuguvugu pia huwa hazikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mungu anataka kama sio mtu wake basi ajue kwamba wewe hakucount. Na kama ni mtu wake basi uwe pia mtu wake 100%. Kwa cha kwanza, kitu cha pili pia ambacho nadhani labda ni sababu ni jinsi ambavyo sisi pia vijana tunaenda pia kuwa wazazi. Kwa kama mzazi wangu ambaye pia ni kijana labda hakuwa na utaratibu, mimi pia sina copy pale.
Makopi na kupesti.
Zamani sisi tunasali kwa sababu unakuta mzazi wako mwenyewe kama ni Mkristo Sunday school iko pale, kama ni Muislamu basi chuo mpaka bakora. Soma kabisa pale bana, hii ni ya mpaka unasoma na vitu vinaenda sawa. Kwa naamini pia wazazi hawa wa kizazi hiki cha tuma kisha na kutolea ipo, tunaenda kuwa wazazi kesho.
Yaani ndio mnatuita hivyo?
Yaani mtu anaweza akathamini 2000 ya kutolea akasahau ile laki ambayo uliiweka mwanzo. Ndio kizazi hiki.
Si ndio mimi nimeomba laki, wewe unanitumiaje laki kamili? Vipi bwana wewe?
Sasa vipi kama ingekuwa haipo hiyo laki ambayo unasema kwamba itapungua 5000?
Hata ungetuma 50,000 na ya kutolea. Mimi nina shida ya laki kamili, unanitumia laki kamili, mimi niifanyie nini sasa?
Si, sasa ndo kizazi hiko. Kwa hiyo utaratibu wa hizi imani pia unajengwa na mzazi wa pale nyumbani. Je, umemuona?
Yeah.
Sasa unakuta haumuoni mzazi akienda nyumba ya ibada na wala hakasirishwi na wewe pia ukiwa hauendi kwenye nyumba za ibada. Kwa anatengeneza hilo bomu bila mwenyewe kujijua, kwa sababu utaratibu pia kuwa hauko vizuri.
The Bantu, The Bantu.